Nilikwambia kwamba upati nafasi nyingine isipokuwa mapendekezo yako kwenye nafasi nyingine yanategemea na nafasi ulionayo sasa. Ndio maana wale jamaa mwenye tano, mwenye kumi, mwenye kumi akaongezewa, akatolewa chini ya machache akawekwa kwenye mengi. Mwenye mbili naye akaambiwa, vema, ulikuwa mwaminifu kwenye machache, nitakuweka juu ya mengi. Na ule mwenye moja akaambiwa, mnyang'anyeni hii moja, mtupeni nje. Hivi unafikiri unachokifanya kwenye nafasi ulionayo, namna ambapo unatumia nafasi ulionayo, kesho itakuweka wapi? Au je, unafanya kwa kuzingatia ni wapi ambapo unataka uwe kesho? Unazingatia, kwa sababu sio kuwepo tu kwenye hiyo nafasi, sio hali ya kulilia nafasi nyingine, sio hali ya kusema wanaotaka kuwa wafanyabiashara mwaka huu wapite mbele, ukapita mbele wakaweka mikono. Unaitumiaje nafasi ulionayo ili kuingia kwenye biashara, ili kesho uingie kwenye eneo ambalo unalitaka? Ungependa kuwa wapi? Binti ambaye unataka kuwa mke wa mtu kesho, ambaye ungependa uolewe. Je, unaishi maisha yako kwa zingatio la kuwa mtu anayefaa kuolewa? Unaishi maisha yako kwa zingatio la kuwa mtu anayefaa kuwa mke wa mtu? Unaishi maisha yako kwa zingatio la mtu ambaye anatakiwa kuwa wifi wa fulani, mtu anayetakiwa kuwa mkamwana wa fulani? Unaishi hayo maisha, unaliona hilo mbele? Kwa sababu si kila anayesema anataka kuwa daktari anakuwa daktari. Kuna eneo unapokaa, yale unayoyafanya ndio yatasema kama kweli umequalify kuwa daktari ili upelekwe kwenye hospitali uanze kufanya kazi, au yatakufanya uendelee na mambo mengine kwa sababu umeshindwa kufikia kwenye nafasi ambayo unatakiwa kuwepo.